Na kama ng'ombe ananipi siku ya mnada, tumebakiza mwaka mmoja toka tumepewa dhamana na ya kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama madiwani kutoka wilaya ya Ubungo tunakwenda tena kupanda jukwani tena kunadi sera, kunadi ilani ya CCM na kueleza tumefanya nini ndani ya mwaka mmoja. Unataka kuniambia umefanya kitu gani? Unaenda kusema nini? Barabara za kata ya Saranga wananchi hawezi kuelewa. Greda limekuwa ni issue, liko hapo pancha tu na tairi. Halmashauri tunakusanya bilioni 32, tunashindwa kuweka tairi mpya kwenye greda, tukachonga barabara zikapitika na wananchi wakafurahi, wakafurahia Chama cha Mapinduzi.
Baraza la madiwani katika manispaa ya Ubungo wameomba baraza liahirishwe wakakae kama kamati ili kujadili miradi ambayo haitekelezeki. Akizungumza baada ya kuahirishwa kikao hicho, diwani wa kata ya Makurumla Bakari Kimwanga amesema kubwa zaidi lililopelekea wao kuomba kuahirishwa ni baadhi ya miradi kucheleweshwa na mingine kutofanyiwa utekelezaji. Edward Laiza, diwani kata ya Saranga, amesema wakiwa wamebakisha mwaka mmoja tangu wamepewa dhamana ya kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, hamna kitu watakachowaeleza wananchi katika kata zao. Aidha, ameendelea kusema kuwa hata greda la kuchimba barabara limekuwa bovu na hamna anayeshughulikia jambo hilo. Ameshangaa halmashauri ya Ubungo inayokusanya bilioni 32 kushindwa kununua tairi mpya kwenye greda.
Bakari Hassan Kimwanga ni diwani wa kata ya Makurumla, manispaa hii ya kwetu ya Ubungo. Lakini pamoja na hilo pia nimepewa jukumu na wenzangu, yani kwa maana ya madiwani wenzangu, mimi ndiye katibu wa madiwani wa Chama cha Mapinduzi kwa wilaya hii ya Ubungo. Kwanza ni kweli nimetoa hoja kwa kutumia kanuni ya 86 kifungu cha kidogo cha kwanza na cha pili ya kuomba kuahirishwa kwa shughuli za halmashauri, na sababu kubwa kwanza, ipo miradi ya msingi ambayo inaendelea katika kata zetu mbalimbali. Kwa mfano, mimi kwangu Makurumla kuna kituo cha afya ambacho kinajengwa tangu mwezi wa kwanza mpaka hivi sasa mradi umesimama. Ule mradi unajengwa kwa thamani ya shilingi milioni 250. Ni fedha ambazo zinatokana na mapato ya ndani. Lakini na huu mradi umekuwa umekaguliwa na wataalamu mbalimbali na wengine kutoka TAMISEMI. Lakini mpaka sasa mradi umesimama, hakuna kinachoendelea. Lakini la pili, hoja ambayo nilihoji na nikaomba kuungwa mkono ni swala la maboresho au marekebisho ya barabara zetu za ndani. Sisi kama halmashauri tunajua swala la barabara liko chini ya TARURA, yani kwa wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA. Lakini sisi kama halmashauri tumepewa uwezo wa kuchonga alau kwa kiwango cha kuparaza kwa kutumia greda letu mali ya halmashauri ili liweze kufanya hayo marekebisho. Na ninyi kama waandishi ni mashahidi, na wengi wenu mnaojua jiografia yetu ya wilaya ya Ubungo ni ya milima. Lakini tangu mvua zimeanza zile zilizopita zikaja zimesimama, na hapa kwa kipindi kifupi hatujawa na mvua. Tunaomba Mungu hata kama itanyesha isiyo ile ya madhara. Leo barabara zetu nyingi za mitaani za vumbi hazipitiki. Kwa kupitia kamati yetu ya fedha tunashukuru wao walikaa wakatoa ratiba na kutenga fedha kwa ajili ya kupitisha greda ambalo linatakiwa kuja kwenye kila kata kwa siku mbili. Lakini tangu ilipotolewa ratiba mpaka leo hakuna kinachoendelea. Lakini cha tatu, sisi kama halmashauri bado, ndo maana tunasema kwamba yapo mambo tunatakiwa sisi tuweze kujua kwa kina, kwa sababu tumekuwa tuna kamati mbalimbali. Tumekuwa na kamati za mapato ziliundwa na mmoja kati ya wajumbe Mheshimiwa Ismail Mvungi, lakini pia yupo naibu meya Mheshimiwa Yenga. Hii kamati ni ya muda mrefu, lengo ni kuhuisha mapato ya halmashauri, lakini mpaka sasa hakuna taarifa yoyote haya mapato tuliyokusanya sisi tumekusanywa mapato kwa kiasi gani. Kwa hizi ni sehemu ya baadhi ya changamoto. Lakini la mwisho pia sisi tuna hospitali yetu ya wilaya ambayo ipo katika wilaya yetu ya Ubungo pale eneo kata ya Kimara. Lakini ukiangalia hospitali ya wilaya tumetenga fedha nyingi na tumeijenga usiku na mchana. Lakini mpaka sasa ukienda hospitali ya wilaya hakuna ile picha halisi unaosema hii ni hospitali ya wilaya, kwa sababu tuna fedha nyingi tunatenga, lakini kwenye kuimplement na kuweka ile structure ya sura ya kiwilaya kwa hospitali hakuna. Sasa sisi kama madiwani, kanuni zimetuweka wazi, ni wajibu wetu kuuliza Hata kuomba kama linapotokea jambo la dharura kama nilivyofanya, lengo tuweze kurudisha ile thamani ya kile uwakilishi wetu ndani ya halmashauri kwa wananchi ambao wametupa kibali cha kuhudhuria hivi vikao.
Hichi ni kikao cha robo, sasa kimeahirishwa. Je, inaleta picha gani katika, je, ndo robo imepita hivyo kwa kuahirishwa au mmeomba kikae majibu yaje kwa wakati gani?
Tunasubiri tangu tumeahirisha sisi kama madiwani tayari tumekaa kama kamati. Tumekaa kama kamati sisi kwa upande wetu, lakini nao wataalamu nasikia chini ya mkurugenzi nao wamejifungia mpaka sasa hawajatoka. Sasa tunasubiri nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tupo hapa tukiwa tunasikiliza, lakini nini picha iliyokuwepo? Picha iliyokuwepo tunapigania maslahi ya mwananchi wa manispaa ya Ubungo. Hatupiganii maslahi ya kwetu sisi binafsi.
Naitwa Edward Nagisa Laiza, diwani wa kata ya Saranga katika wilaya yetu ya Ubungo. Niseme tu ieleweke kwamba ng'ombe anenepi siku ya mnada. Na kama ng'ombe anenepi siku ya mnada, tumebakiza mwaka mmoja toka tumepewa dhamana na ya kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi sisi kama madiwani kutoka wilaya ya Ubungo. Tunakwenda tena kupanda jukwani tena kunadi sera, kunadi ilani ya CCM na kueleza tumefanya nini ndani ya mwaka mmoja. Unataka kuniambia umefanya kitu gani? Unaenda kusema nini? Barabara za kata ya Saranga wananchi hawezi kuelewa. Na ndio siasa ya kwanza ya kata yangu ya Saranga, kama sio wilaya nzima ya Ubungo. Tumejaribu kutumia mbinu hata za kuingiza kwenye bajeti ya halmashauri. Greda limekuwa ni issue. Liko hapo pancha tu na tairi. Halmashauri tunakusanya bilioni 32, tunashindwa kuweka tairi mpya kwenye greda, tukachonga barabara zikapitika na wananchi wakafurahi, wakafurahia Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Engineer Alex Masatu, ni kaimu mhandisi manispaa ya Ubungo. Kama ambavyo mmesikia, kuna hoja ambayo kimsingi imeibuka kutokana na greda ya manispaa ilikuwa inatakiwa ipite kwenye kata 14 kwa ajili ya kuchonga barabara kwa siku mbili mbili. Ndugu waandishi wa habari, niseme tu kwamba hilo na zoezi kimsingi lilianza ilikuwa tarehe 17 na greda ilianza kupita kwanza kata ya Kibamba. Ilikaa Kibamba siku mbili. Baada ya pale ilionekana greda ina shida kidogo, kwanza pia kwa ajili ya uchakavu ilionao, lakini pia zile tairi zilionekana haziwezi kuendelea na jukumu lile. Kwa hiyo lilirudishwa manispaa kwa ajili ya kuendelea na taratibu za ununuzi wa tairi za greda, na hilo zoezi la ununuzi limeshafanyika, limetangazwa kwenye mfumo wa TANEPS na tayari evaluation sasa hivi inaendelea kwa ajili ya kumpata mzabuni ambaye atakuja kuleta hizo tairi.
Kwa majina naitwa Grace na Hassan Mwigaga, ni mchumi wa manispaa ya Ubungo na hapa naongea kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Katika kikao cha baraza cha leo cha kata ilitolewa hoja ya kwamba miradi haitekelezeki. Kwa hiyo niko hapa kutoa maelezo ni kwa nini wamesema hivyo. Cha kwanza, si kweli kwamba miradi haitekelezeki. Kwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo tunatekeleza miradi kulingana na bajeti. Katika bajeti yetu ya mwaka huu 2022/23 tuna takribani bilioni 10 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na mpaka sasa halmashauri imeshatoa bilioni 2.7 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na baadhi ya miradi ambayo imetekelezwa tumeweza kulipa fidia ya eneo kwa ajili ya upimaji wa viwanja milioni 300. Tukaongeza milioni 150, kwa hiyo jumla milioni 450. Lakini pia tumeweza kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa ukumbi wa manispaa. Tunataka kuwa na multipurpose hall, tayari tumeshatoa kiasi cha milioni 250. Vivyo hivyo tumechangia utengenezaji wa barabara kwa kutoa fedha kupeleka TARURA kiasi cha milioni 200. Lakini pia tumeweza kutoa mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kiasi cha milioni 200. Hiyo ni baadhi tu ya miradi mikubwa ambayo tumeweza kutekeleza, achilia mbali ujenzi wa madarasa, ukarabati pamoja na ujenzi wa vyoo. Hivyo basi nipende kutoa taarifa kwamba katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo miradi inatekelezeka kwa kiwango kikubwa. Mpaka sasa kiasi cha bilioni 1.4 tayari zimeenda kwenye miradi kutekeleza, na kiasi cha bilioni 1.2 zitaenda suni baada ya mfumo wetu wa malipo kukaa sawa. Kwanza hivi tuna takribani kama wiki 4 mfumo wa malipo bado haujatengemaa.